Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Mambo?
Safi, niko poa.
Uko poa? Mzima?
Wa afya.
Kabisa? Mimi naitwa Mnette, wewe unaitwa dada nani?
Naitwa Ana.
Dada Ana. Una mume, una watoto, familia kwa ujumla?
Nina mtoto mmoja na naishi na familia yangu.
Ndio. Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 28.
Miaka 28. Unajishughulisha na nini hasa?
Mjasiriamali mdogo mdogo.
Mjasiriamali mdogo mdogo, biashara ndogo ndogo.
Le.
Sawa sawa. Ushakuisikia dawa inaitwa 4A9?
Ndio.
Umeisikia wapi? Umeisikiaje na ushawahi kuitumia?
Kuisikia, nimeanza kuisikia redio Pambazuko kipindi cha dokta akiwa anajitangaza kwenye redio.
Ndio.
Nilivyosikia hiyo dawa, ina maana nikakumbuka kipindi kile ambacho cha nyuma ambako alipokuwa yule dokta yule mwingine akiwa anaitangaza hii dawa.
Ndio. Je, ushawahi kuitumia dawa hii ya 4A9?
Ndio.
Ulitumia nini kilikuwa kinakusumbua? Unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe tumboni.
Ehe, ilikuwaje sasa?
Swala hili la uvimbe limenianza toka mwaka juzi. Nikawa nimetumia dawa za hospitalini, ikawa imeshindikanika, ugonjwa ulikuwa hujaonekanaga. Kila nimehangaika hospitali hapa na pale, lakini ugonjwa ulikuwa hujaonekana. Mara ya mwisho nikawa nimekaa tu nyumbani, tumbo likawa tu limeanza kuniuma tu ghafla. Nikaamua tena kwenda Santa Francis kwenda kucheki saratani ya shingo ya kizazi. Badala ya kucheki nikaonekana sina saratani. Nikaamua hapo hapo kwenda zangu Sono. Kwenda Sono ndo nikaambiwa hapa na tatizo la uvimbe tumboni. Na uvimbe badala ya kupima akasema uvimbe una sentimita 10. Nikaanza kutumia dawa za hospitalini pasipo kuwa na mafanikio ya aina yoyote.
Baada ya sasa kuenda hospitali na kupima kuambiwa una uvimbe wa sentimita 10, takriban 10. Ilikuwaje sasa baada ya hospitali umeenda na wakakwambia hayo matokeo, hayo majibu ya ugonjwa wako? Nini ulifanya?
Badala ya hapo nilipoambiwa na huo uvimbe wa sentimita 10, badala ya kutumia dawa kwa muda mrefu, mwaka jana nikaamua kusafiri kwenda hospitali ya Ikonda. Nimeenda huko, majibu ya huko nilipopata tofauti na ambako nilipopata huko. Kule nilipoenda nikaambiwa sina uvimbe, lakini bado nasikia tu hali tofauti tumboni. Nikarudi. Nikaamua sasa kwenda tena Santa Francis. Nilipoenda tena kucheki nikaambiwa tena uvimbe bado unazidi kuwa, natakiwa nifanyie operation. Badala ya kusikia operation nikaambiwa tena siku hiyo nilazwe, nikakataa kulazwa, nikarudi nyumbani. Badala ya kurudi nyumbani nikapata wazo kwamba nasikiaga Dr. Msigwa anajitangaza kwenye redio na watu mbona wanatoa ushuhuda wao wanapona. Nikaamua kuuza zangu mpunga, nikapata hela, nikaenda nikampigia simu kwanza dokta, nilivyoongea naye akanielekeza ofisi zilipo, nikatoka hapa mpaka ofisini. Kufika pale nikamkuta mhudumu, nikaja nikamuuliza tena, nikamuelezea tatizo langu, akasema kweli hizi dawa zinasaidia, na mimi nikaanza kuchukua dawa dozi moja kwa mara ya kwanza.
Ndio, baada ya sasa ya kuanza mara ya kwanza umechukua dozi moja, inamaanisha chupa moja. Ilikuwaje matumizi yake?
Sio chupa moja, nilichukua dozi nzima shilingi 60,000.
Aha, dozi nzima ulichukua. Kwa mara ya kwanza sasa nini matokeo yake baada ya kuanza kutumia?
Badala ya kwanza, siku ya kwanza nilipoanza kunywa dawa ile ilikuwa jioni. Siku ya pili asubuhi nilipotumia ile dawa nikakuta kama kuna kitu fulani kilikuwa tumboni kama kimeshuka. Kiliposhuka nikawaambia wazazi wangu, nikamwambia jamani, mimi mwenzenu najiona kama niko mwepesi. Wakasema kwa sababu gani? Nikaambia naona kama kuna kitu kimeshuka hivi tumboni. Nikasema, nikajipa moyo, nikasema hizi dawa zinanisaidia. Nikaendelea kunywa dawa zile mpaka nilipokuja kumaliza. Nilipomaliza nikashindwa kwenda kuchukua dozi ya pili, na nilipoenda kwanza kupima hospitalini nikaambiwa kwamba uvimbe wako sentimita 4, kutoka kwenye sentimita 10 mpaka ikashuka kwenye sentimita 4. Lakini nikashindwa kwenda kuchukua dawa kutokana tena hapo ni kwa hela sina.
Na kwa namna ambavyo umetumia dawa kutoka katika sentimita 10 za uvimbe mpaka sentimita 4, inadhihirisha nini kwa baada ya kutumia hiyo dawa? Inadhihirisha nini matokeo hayo?
Yaani badala ya kupima, badala ya kushuka huo uvimbe, nikaona kabisa kwamba matumaini ya kupona yapo, lakini kwamba kilichokuwa kinanitatiza ni pesa. Nikakaa nikavuta tena nguvu, nikaongea tena na familia kwa mara nyingine tena. Nikaambia jamani, uvimbe wangu mimi umeanza kupungua. Kwa hiyo naona hizi dawa zinanisaidia, kwa hiyo natakiwa niendelee na dozi ya pili. Ndio hapo siku za katikati kati ya mwezi uliopita huu, ndo nikapata tu hela kidogo, nikaenda kuchukua tena dozi tatu ambazo chupa tatu nikanaendelea kunywa mpaka sasa hivi napewa naendelea kunywa.
Nini cha kumwambia TR Msigwa hasa kuhusiana na dozi zake na dawa kwa ujumla za asili ambazo anafanya kupitia dawa ya 4A9? Nini unamwambia? Niambie dokta.
Cha kumwambia Dr. Msigwa kwa upande wa kwangu mimi naona kwamba aendelee kutusaidia, na kwa hii kiwango alichokiweka cha hiki pesa, ina maana kwa sisi wanyonge naona kidogo inakuwa ina unafuu tofauti na wataalamu wengine. Kwangu mimi naomba kwamba namuombea kwa Mwenyezi Mungu awe na afya njema, awe na baraka, aendelee kutusaidia sisi wanyonge ili na sisi tuzidi kutibiwa na tupate kupona.
Sawa sawa. Kuna watu wanabeza sana hizi dawa zetu za asili. Kuna watu wanasema kwamba dawa za asili bwana hazifai, sijui dawa za asili hakuna kitu hazitibu. Kuna watu wanasema mambo dawa za asili sijui mambo ya ushirikina sijui na nini. Unawaambiaje watu kama hao ambao wanabeza hizi dawa asili?
Yaani mimi nawaambia watu kama hao ambao wanaokuwa na imani potofu kwamba dawa za asili ni ushirikina, hicho kitu ambacho wakifute na waondoe, kwa sababu dawa za asili zilikuwepo kabla hata sisi hatujazaliwa mpaka sasa hivi. Ina maana kwamba watu wanabezi sana katika dawa za kizungu. Sasa fikiria kama mimi nimetoka kwenye dawa za kizungu naenda kupona au kupata unafuu katika dawa za asili, ina maana kwamba hicho ni kitu bora na kitu kizuri.
Naam. Ushawahi kutumia dawa asili nje ya hii ambayo umeanza kutumia ya Dr. Msigwa? Nyuma hapo ushawahi kutumia dawa asili kabla?
Sijawahi kutumia dawa ya asili ya aina yoyote zaidi ya hii ya TR Msigwa.
Na imekusaidia kwa kiwango cha asilimia ngapi?
Imenisaidia kwa kiwango cha 6% naweza nikasema hivi, kwa sababu nimebakiwa na uvimbe wa 4%.
Okay, katika 10% imekusaidia kwa asilimia ngapi?
Imenisaidia katika 6%.
Maana kutoka katika uvimbe wa sentimita 6, maana sentimita 6 sentimita 10, sentimita 6 zimetoka, sentimita 4 ambazo zimebaki. Si ndio hivyo? Kwa hiyo imekusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa 100% sasa unaipa asilimia ngapi?
Kwa 100% hii dawa ya 4A9 naipa 99.1%.
Ndio. Nini aboreshe, nini afanye, nini kifanyike hasa ili kuhakikisha kwamba hii tiba inafika mbali zaidi na watu wanaitumia kwa namna kubwa sana?
Cha kuboresha zaidi kwamba tunamwomba tu dokta kwamba aendelee tu kwanza kututangazia na kutuelimisha, ambao sisi ambao tulikuwa zamani hatukuwa tujaelewa kwamba tiba mbadala zinasaidia au vipi, na cha kukiongeza kwamba aongeze matawi katika sehemu zingine tofauti na hapa Ifakara. Ingawa tunajua pale ofisi iko moja, lakini kwamba sisi ambao tuko huku kidogo juu tuongezea kwamba hata ofisi ya pili kusudi tuwe tunapata dawa kwa uwepesi kuliko tunatoka huku Kapolo tunafika mpaka mjini, nauli inakuwa kidogo juu.
Sawa sawa. Asante, mimi nasema asante.
Na mimi nasema asante.
Au kuna chochote ambacho umekisahau unataka kuambia Watanzania waweze kusikia ama dokta, unaweza kuambia chochote?
Cha kuwaambia Watanzania ambao wanaonisikiliza kwamba wasije wakaamini kwamba dawa za asili hazisaidii. Dawa za asili zinasaidia, na kwamba ili mradi tu wazingatie tu maelekezo ambayo waliopewa na daktari wao.
Asante.
Asante.
Nashukuru dada Ana. Dada Ana ameeleza mengi na amesema kwamba jinsi gani ambavyo dawa hii ya 4A9 imemsaidia kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia amesema kwamba alikuwa na uvimbe tumboni wa asilimia sentimita 60, sentimita 10, kwa hiyo imepungua mpaka sentimita 4, na maana kwa kiwango cha sentimita 6 zimepungua kutoka katika uvimbe wake wa sentimita 10 mpaka 4. Kwa hiyo takriban sentimita 6 zimepungua. Hii yote ni kwa sababu ametumia dawa hii ya 4A9 na imemsaidia kwa kiasi kikubwa sana. TR Msigwa kwa kweli amefanya makubwa kwenye hii dawa yake na watu wanazidi kumshukuru na Mwenyezi Mungu ambariki pia katika uboreshaji na uzalishaji mzuri wa dawa hii. Basi mimi niseme sina la ziada, niishie hapo kutoka hapa kijiji cha Kijiji cha Msusuri,
Mbasa Mchonjoi.
Kijiji cha Mbasa Msusuri, Kijiji cha Mbasa Mchonjoi.
Mchonjoi.
Nasema nimezungumza na dada, akazungumza mengi kama ilivyo ada. Niseme tu asante, naendelea kutazama TV yako bora kabisa TR4 Media. Langu jina naitwa Ahmed Mnette, nasema asante, naendelea kuwa nasi.